Kwenye wewe waje niseme wewe, kwenye tumetokea, si tumesema mambo mengi mpaka hatujaona, tuli relax, tulisema maneno lakini hatukufundishwa tufanyeje. Mtu anakuambia tu maneno anakuacha, hakufundishi baada kuwa nimesema what next, si ndio? Sasa mtu anakuambia nimesema, alafu kila mtu atakwambia utoe nini?
Panda mbegu,
Panda mbegu, toa sadaka, jiungamanishe.
jiungamanishe.
Mtu anakuambia uamini, unaamini mpaka unashangaa.
Bwana, licha kuwa ulitoa sadaka unaamini mpaka uoni kitu kabisa. Haleluya.
Hallelujah.
Uoni kitu. So Yakobo alikuwa ametamkiwa maneno na baba yake kule nyuma. Na so alikuwa ametamkiwa baraka za kimungu. So Yakobo anaposema nibariki, tulisema alikuwa anataka manifestation ya kile Mungu alisema kupitia baba yake. Wakati Yakobo anaambia huyu mtu nibariki, alikuwa anataka manifestation ya kile ambacho Mungu alitamka kupitia baba yake juu ya maisha yake. Haleluya. Hicho alikuwa anataka aone madirisho ya kile Bwana alisema kupitia mtumishi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
So alitaka madirisho ya kile Mungu alisema na baba yake, yani kile alisema na mtumishi wake. So ni kama kuambia Mungu, nataka madhihirisho ya kile ulisema na mtumishi wako. Oh, ulisema na mtumishi wako maneno kunihusu, akatamka hayo maneno, nataka nione sasa. Haleluya.
Amen.
Nataka nione. Nataka nione. So alikuwa anataka manifestation. Hivyo katika eneo la maombi tunasukuma mambo kutokea. Tunasukuma mambo kutokea. Hatutokei from nowhere. Hili somo tutakuwa tukijifunza huku mbele. Wakati tunaomba, hatufai kuomba kama wajinga. Maana kunena kwa lugha ni ili fikra au ili nia, ili fikra zetu zipate kuelimishwa. Haleluya. Hatufai kunena kwa lugha tu kiza kiza.
Hallelujah.
Unafaa unene kwa lugha, akili zako zipate elimu, zipate kuelewa unachokinena. Haleluya.
Amen.
Si ati akili yako ikaange tu mahali pa mjinga kila saa. Akili yako itoke mahali pa mjinga ianze kukaa mahali pa uelewa, si ndio? Mahali pa ufahamu.
Hallelujah.
So kwa nini tunasukuma mambo kutendeka? Kwa nini tunasukuma mambo kutendeka? Kwa nini tunasukuma mambo kutendeka? Ni kwa sababu kuna shauku, ni kwa sababu kuna desire. Tunasukuma mambo yatendeke kwa sababu ile, ndio nimesema kila mtumishi wa Mungu anahitaji shauku ya kwanza iwe ni maombi. So maombi lazima isaliwe na shauku, si ndio?
Yeah.
So kwa nini una push mambo yatokee? Si push mambo kutokea kwa kimwili, kuna shauku kutokea ndani yangu, si ndio?
Hallelujah.
Hii shauku ndio, hii desire ndio inanisukuma.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Unajua, by the way, wacha nikwambie tu kweli, vitu vingi kwenye maombi tunavisukuma kimwili, ndio sababu tunachoka, si ndio? Lakini maombi ikisaliwa na shauku ndani yake ya kutaka kuona hicho kitu kikitokea, ni kama mfano mtu amekuahidi kitu kizuri, ila shauku ya kutaka kuona hiyo siku ikifika. Ama wacha niache hiyo, umeshaikaa bila kwenda nyumbani, alafu sasa safari, wakati tu utapanga tu, hata kama ni 2 months ago mbele yako, yani 2 months mbele ndio uende nyumbani. Bora tu wakati tu tutatamka tu tarehe fulani tutaenda nyumbani. My friend, usingizi imeishianga pale. Hapo ndio usingizi mmeachana, utakuwa ukienda kulala kwa kitanda, unaona wapi?
Nyumbani.
Uko kwenye ibada wanahubiri, lakini wewe uko wapi?
Nyumbani.
Yaani unaona ile shauku, ile shauku ya kutaka hiyo siku ifike haraka. Haleluya.
Hallelujah.
Ile shauku ya kutaka siku ifike haraka ndio inatusukuma kufanya mambo tuone yakitokea. Haleluya. Maana hiyo siku natakanga tu ifike.
Hallelujah.
Yaani siku sikimbie. Unataka siku sikimbie. Wakati siku moja inaisha unapunguza. Imepaki 32. Imepaki 30. Sasa ni 22. Imepaki 11.
Safari imeiva. Kai kidogo kidogo, imebaki siku 2. Siku kama mnaenda asubuhi, huo usiku hakunanga kulala, ni kumzo tu mpaka asubuhi. Kausingizi katakuja saa 10, saa 9 pale unajiokelea kidogo tena unasikia tunaamka, tunaamka, tunaamka. Haleluya. Hebu ambia watoto mnaenda ushako. Uone vile watoto ukiusha tu ambia hivi ploti mzima. Haleluya. Yaani vile ambavyo anakuwa na shauku ya kusambaza ploti mzima, hivyo ndivyo tunahitaji kuwa na shauku. Wakati hiyo shauku, hiyo desire inatusukuma, kuna mambo tunataka yatokee, maanake itabidi niyasambaze mambo hayo kwa maombi. Haleluya.
Hallelujah.
Nitayasema kwa maombi bila kuchoka. Haleluya.
Amen.
Taonekana sina nguvu, lakini nitaomba. Haleluya.
Amen.
Lakini nitaomba. So mfano kuna hili jambo kwamba unaenda kumwongelesha mtu kuhusu wokovu na anaitika haraka. Nimesema kinachotusukuma, yani kile ambacho kinatufanya tutake mambo, tupush mambo yatokee ni kwa sababu ya desire. Hallelujah. So we pray first. So chukulia mfano, kuna ndugu mahali ambaye watu wamesema huyu hawezi okoka, hata wewe ukimwangalia huyu si wa kuokoka. So ninaomba. So nina desire ndani yangu, ninataka kuona huyu jamaa ameingia kwenye ulimwengu mwingine. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa chukulia mfano, unaenda kufanya nini? Unaenda kumuonyesha mtu kuhusu wokovu ama kumuongelesha mtu kuhusu wokovu, alafu anaitika tu haraka. Ni kwa sababu kuna mahali ulianzia. Haleluya. Unaenda kumhubiria mtu wokovu, anakubali haraka. Ni kwa sababu kuna mahali umeanzia, haujatoka tu hivi hivi. Kuna mahali ulianzia, ulikuwa ukiomba, uliomba, ukaomba mpaka ukamuona akipokea wokovu, ukamuona akikumbatia Injili. Haleluya.
Hallelujah.
Uliomba. Hizi swala tu natoka naenda kuhubiri Injili. Utakuwa unaenda unahubiria wengine wanakuangalia tu hivi. Ni kama unanuka. Ni kwa sababu hujaomba. Haleluya. Unaomba. Ndio uende watu wana flow tu, unaenda tu dada, nimekuletea habari za Yesu. Anaweza onekana kama anasema sina muda. Ona, akikwambia sina muda, lakini nilipokuwa ninaomba niliona akinipa muda. So sipanduki. Unajua akiniambia hakuna muda ukaenda, ni kwa sababu hujaomba. Una picha, si ndio? Una kopi. Lakini nakuletea habari za Yesu. Sasa bwana, hivi vitu hapana taka. Mimi nilipokuwa naomba niliona kama amekubali. Sasa sitoki, nitamzii tena. Dada, sitaki taka nyingi, taka tano tu, taka tano tu ndakuacha uende shughuli zako. Unasikia anasema ni sawa, ni sawa, ni sawa. Okay, wakati unaanza kuongea mambo ya wokovu, anakumbatia haya mambo. Haleluya.
Hallelujah.
Anayakumbatia. Ni kwa sababu niliona nilipokuwa naomba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliona hata kama nimekuja ukaniambia toka hapa leo, toka hapa, sitaki mambo ya Mungu, nitaenda. Lakini wakati niliomba niliona ulikubali, so nitaenda, lakini desire iliyo ndani yangu itanirudisha tena, si ndio? Kwa sababu nilipokuwa naomba niliona. Kwa nafikiri niliona uongo. Kila ambacho roho yangu iliona kilikuwa cha kweli. So nitarudi tena. Ukitakataa nitaenda, nitarudi tena mpaka ile siku utafanya nini? Utakubali. Haleluya. So nitaomba.
Hallelujah.
Umekataa, hey, naenda, narudi maombi. Naomba, naona picha, naona ukikubali injili, natamka kila ninachokiona hicho ndio ninasema. I proclaim it. Haleluya.
Hallelujah.
Ninakuja tena, nimejaa moto, nimejaa nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Naenda kuombea kiwete, hatembei leo. Narudi kuomba mpaka naona ametoka kwenye wheelchair. Narudi naomba, hachomoki hapa, sawa tu. Narudi mpaka ile siku. Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka ile siku atatoka kwenye wheelchair. Wewe nimeshaona, si ndio? I push until I see something happen. Hallelujah.
Hallelujah.
So tumesema so ulikuwa mahali ukapush vitu. Kama umeenda kwa mtu.
Ukakubali injili kwa haraka ni kwa sababu ulikuwa mahali ukapush vitu mpaka ukaona vimetokea. Haleluya. So ulikaa kwenye eneo la maombi mpaka ukaona anaokoka. Ulikaa kwenye eneo la maombi mpaka ukaona anakaa anaokoka. Yaani ulikaa kwenye eneo la maombi ukamwombea ndugu. Hata kama wanasema huyu ndugu hawezi pokea injili, huyu ndugu ni mgumu, waambie watu mimi ninaona mtaji wa Mungu hapa. Naona kabisa huyu ndugu si vile nyinyi mnaona, mimi naona tofauti. Huyu ndugu ni mtu ambaye ataipokea injili ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Mahali watu wanasema kuna njia, wewe unasema no, mimi naona kuna njia. Haleluya. Mimi naona kuna njia. Naona kuna njia. So kama tunataka tuwe na supernatural outreach, lazima tukae kwenye maombi sana. Kama tunataka tuwe na supernatural outreach, lazima tukae kwenye maombi sana. Tukae kwenye eneo la maombi sana. Haleluya. Tunataka madhihirisho ya nje. Tukae kwenye maombi. Tukae kwenye maombi. Yaani kama maji tuseme tunataka kwenda kufanya uinjilisti. Tutakaa hapa kanisani siku 7 tukiomba na kufunga. Haleluya.
Hallelujah.
Tukiomba na kufunga hii ina maana kuomba try. Tuko pamoja?
Amen.
Hiyo kufunga ni kama mfano. Si wewe unakulanga lunch. So umekula asubuhi. So ukaingia, wakati umekula asubuhi ukaingia kwenye maombi na kusoma Biblia. Mfano. Au mmekuwa kwenye kanisa, mmekula asubuhi kila mtu mkakutania kanisani na mlikuwa na engo ya kumaliza saa 7 mwende kila mtu aende kula lunch na arudi shughuli zake. So umeingia kwenye eneo la maombi mkapitisha masaa ya kukula lunch. Haleluya.
Amen.
Tayari mmefunga. Ndio hiyo Paul anasema walikuwa wakimfanyia Mungu ibada pamoja na kufunga. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani mlistukia muda wa kukula kwa sababu mambo ya Mungu yalikuwa matamu, mlikuwa mnahudumu, mnahudumiana, mnafanya ibada, mkastukia bye. Hata muda wa kukula ulishapita. Haleluya.
Amen.
Ulishapita. Manake tumemfanyia Bwana ibada pamoja na kufanya nini? Na kufunga. Haleluya.
Amen.
Hebu niambie tufanye hivyo. Tukae siku 7. Alafu tuseme tunaenda toe to toe kufanya uinjilisti. Mtatoka bure? Hamtatoka bure. Maana tutaomba mpaka tuone watu wanatoka humo milangoni. Tutaomba mpaka tuone wanatukaribia njooni. Hii injili ni tamu sana, si ndio? Yeah, hallelujah.
Hallelujah.
So kama tunataka supernatural outreach lazima tukae kwenye eneo la maombi. Na kama tunataka tuwe na watu kama sisi, lazima tukae sana kwenye eneo la maombi. Kama tunataka watu kama sisi, kama tunataka watu kama sisi, lazima tukae kwenye eneo la maombi. Maana hawatakuja tu kama sisi, hata wapata kama sisi. Kwa wengine watakuja wasumbufu, kwa wengine watakuja yani unapeleka huko hawaendi. Haleluya. Ona, atakuja jui, lakini unamtazama unataka awe kama mimi, si ndio? So akija, unajua mhubiri yeyote akihubiria watu wanataka wakuwe kama yeye, si ndio? So unahitaji kupusha ya mambo, kuoka kwenye eneo la maombi, kwamba watu ambao watakuja kwenye mikono yangu watanifanania mimi. Haleluya.
Hallelujah.
Watanifanania, watakuwa watu wa kuomba. Haleluya.
Amen.
Unajua by the way mimi nikiona mazi wanaomba nafurahia. By the way mimi niko mtu wa kuomba by the way. Ukienda kuuliza pastor aliyenilea kwa kofu. Nikiingia kwa kofu sikuwa najua kuomba, lakini nilistukia ghafla nilikuwa naomba kweli kweli. Bila aibu yoyote, bila uoga, nilikuwa naomba. So ninaona nimesalisha kitu hicho hicho, si ndio? So kama unataka watu wakufananie, wao wa maombi, wao wa kufanya study, Kaa kwenye eneo la nini? Omba mpaka waone wanakuja kama wewe. Haleluya. Yes. Unataka makurutu wewe? Joshua unataka makurutu? Unaambia njooni na Biblia na kitabu na kalamu, wanakuja wamesahau Biblia. Oh, nilisahau kalamu. Yaani mashida tupu tu. Kila mtu anataka anapokaa na watu wakue, si ndio?
So utakaa na watu mwaka mmoja, unajua kuna watu hawakui by the way. Si kama umeshaijiona kwa kanisani, hawakui, ni mapepo tu kila siku wanatolewa mapepo. Yaani hata hawezi elezea wokovu, hawezi ombea hata mgonjwa, yuko tu miaka nenda rudi, yuko kanisani. So wanaendelea tu kuchaa wanaofanania hao. Ni faida gani? Not sisi. Sema not sisi.
Not sisi.
Si ndio? Sio sisi. Hallelujah.
Hallelujah.
So kama tunataka watu watufananie, tukae katika eneo la maombi. Hivyo huduma husaliwa katika maombi. Huduma husaliwa katika maombi. Huduma husaliwa katika maombi. Mchungaji fulani alisema mahali kwamba mtu akitaka kuanza huduma lazima awe na miezi kama 7 ya maombi bila kukoma, kwa sababu nianze vizuri. Mchungaji fulani alisema mahali kwamba mtu akitaka kuanza nini? Huduma, lazima awe na miezi, mfano miezi 7 za maombi bila kukoma. Unataka kuanza huduma, miezi 7 za maombi bila kufanya nini? Kukoma. Kwa sababu huduma ni safari ndefu sana. Kuna maeneo utahitaji kupush mambo yapate kutokea. Huduma ni safari. Ni kama ndoa, ni safari. Ni safari. Unahitaji miezi kadhaa za kuomba bila kukoma, kwa sababu huduma ni safari ndefu sana. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wakati utakata tamaa kama hujafanya eneo la maombi kuwa tabia yako. Narudia. Kuna wakati utakata tamaa kama hujafanya eneo la maombi kuwa tabia yako. Kwani hujaiona watumishi wako kabisa wanakata tamaa? Hujaiona wahubiri mtu anakata tamaa kwa sababu ya huduma? Kuna wakati utakata tamaa kama hujafanya eneo la maombi kuwa tabia yako. So unaweza kukata tamaa kwa kile unachokifanya, hata kama ni huduma, unaweza ukakata tamaa. Unaweza ukakata tamaa. By the way, mimi nawaambia ukweli, huduma si mchezo wako. Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza ukakata tamaa complete na ukaja kabisa ukaachana na huduma, kagusa vyombo vya kanisa, karudi kufanya shughuli zako za kawaida. Kwa nini ukae hizo miezi zote kwa maombi? Kwa nini ukae hizo miezi zote kwa maombi? Kwa sababu unajenga conviction yako katika nyakati zinazokuja. Kwa sababu unajenga conviction yako katika nyakati zinazokuja. Ni kwa nini unakaa muda mrefu kwa maombi? Hizo miezi yote unakaa kwa maombi. Kwa nini? Ni kwa sababu unajenga conviction yako katika nyakati zinazokuja. Kuna majira inakuja ambayo hauhitaji kuelezea sana, bali utahitaji maombi. Haleluya. Kuna wakati mwingine mambo hata si ya kuelezea, unahitaji tu kuomba. Haleluya. Nataka tumalize. So tunakuwa kuna majira itatokea, utahitaji tu kuwa una push mambo kutokea, uhitaji kuelezea. Haleluya. Kuna wakati uhitaji kuelezea chochote, wewe unahitaji tu kuwa una kwenye room, kukaa peke yako, kuomba mambo mpaka yatokee. Haleluya. Mpaka yatokee. So unakuwa unaomba mambo yatokee. Hivyo usiwe na tabia ya kuomba tu hewani, bali unahitaji kuelewa au kujua unachoomba. Hivyo usiwe na tabia ya kuomba tu hewani.
Usiwe tu na tabia kuomba hewani, bali unahitaji kuelewa au kujua unachoomba. Unahitaji kujua au kuelewa unachokiomba. Sio suala la kuwa unaomba tu huku akili zako hazina matunda. Sio suala la kuwa unaomba tu huku akili zako hazina matunda. Unahitaji kuelimisha akili yako kwa kile unachoomba. Elewa, tunapoomba tunaomba katika roho, tunaomba katika roho, tunaomba kwa lugha. Maanake usiwe ukiomba tu hewani, usiwe tu ukiomba hewani. Sio suala la kuwa unaomba tu huku akili zako hazina matunda. Unahitaji kuelimisha akili yako. Elimisha akili yako, ijua unachokinena kwa lugha. Haleluya.
Hallelujah.
Usiwe tu, usizoee tu kuomba hewani. Tulianza hivyo. Fika mahali useme nilipokuwa mtoto nilikuwa naomba hewani. Ni kama mtu ambaye alikuwa anapika ngumi na kuna kitu ninapika. Haleluya.
Hallelujah.
Fika mahali useme nilikuwa ni kama mtu ambaye anaenda kuhubiria viti na kuna mtu ninaona, si ndio?
Amen.
Yaani nilikuwa naomba in the spirit ndio, lakini akili zangu zilikuwa sina matunda, lakini now akili zangu zinaelewa, si ndio?
Amen.
Zinapokea matunda. So unahitaji kujisoesha, kuelimisha akili yako ipate kujua unachokiomba. Usio ukiomba tu hewani, si ndio? Tulianzia hapo, tusiishia pale. Tulianzia hapo, tunahitaji kuelimisha akili zetu zipate kuelewa. Unapoomba zinajua unaomba nini. Ndio sababu wakati ninaomba, nitaomba kwa lugha, nitaomba kwa Kiswahili, hata kama ni lugha ya mama, mradi akili yako ielewe unachokiomba ili ipate matunda.
Hallelujah.
Haleluya,
Amen.
Hallelujah.
haleluya.
Amen.
Amen.
Nitaomba kwa lugha muda mrefu, alafu nitaanza kufasiri mambo yote niliyoyanena kwa lugha, akili yangu ipate matunda, si ndio? Si swala la kuomba tu hewani.
Hallelujah.
I declare things mpaka zipate kutokea.
Oh yes.
Haleluya.
Oh yes.
Amen.
Hallelujah.
Mimi naona tufike hapo kwa sababu watu wamechoka pia. Watu wamechoka. Napenda watu na ingekuwa vizuri tuachie pale ndio tuendeleshe wakati mwingine, ikiwezekana mchana mchana hivi. Sababu kuna mambo mazuri, si ndio?
Yeah.
Kuna mambo mazuri huku mbele na singetaka. Ndio kama mchungaji ungependa kila mtu apate kupokea. Wengine wakikosa kupokea inakaa ikai picha nzuri sana. So nafikiria shikilia tu hapo kwenye nimeachia kwamba si swala kuomba tu hewani. Haleluya.
Amen.
Unahitaji kuomba, kufanya, kuelimisha akili yako, pata kuelewa unachokiomba. Haleluya.
Amen.
Pata kuelewa. So Bwana akitujalia sijui tutafanyaje. Kuna wakati mwingine lakini hey, mikutano ni vizuri kuwe na mikutano nyingi nyingi, si ndio? Wakati mwingine acha tutaona vile tutakuwa tunapanga wakati mwingine. Tutaona vile tutakuwa tunapanga, maana kuna mambo mengi ya kujifunza, si ndio?
Yeah.
Tunahitaji kuwe na muda. Unajua kwa sababu Sunday peke yake ndio watu hupatikana vizuri. Hii inaweza simwa tu. Inaweza simwa. Kwa sababu Sunday peke yake ndio watu hupatikana vizuri, itakuwa inabidi hiyo Sunday tuifanyie kazi vizuri basi.